Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Tarehe 4 mwezi Disemba, Baraza la Vyama vya Siasa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa walikutana na nyinyi wanahabari na wakazungumza na nyinyi na wakatangaza kile walichokiita kuwa ni maandalizi ya mkutano wa wadau wa kuzungumza kuhusu demokrasia ya vyama vingi. Na Baraza la Vyama vya Siasa na ofisi ya msajili wakatangaza hiyo tarehe 4 mwezi Disemba kwamba mkutano huo umepangwa kufanyika tarehe 15, 16 na 17 mwezi Disemba. Lakini baraza likaenda mbele zaidi na ofisi ya msajili kutangaza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amealikwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huo. Sasa pamoja na mambo mengine, baraza likaenda mbele zaidi kupitia huo mkutano na nyinyi wanahabari waliofanya tarehe 4 mwezi Disemba kutangaza kwamba Tanzania ni nchi yenye demokrasia ya hali ya juu, na wakatangaza kwamba Tanzania ni nchi yenye katiba nzuri, na matangazo mengine ambayo waliyatangaza mbele yenu kwa kile walichokiita hilo Baraza la Vyama vya Siasa na ofisi ya msajili, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Haya ni mazungumzo ambayo Baraza la Vyama vya Siasa lilifanya nanyi wanahabari tarehe 4 mwezi Disemba. Toka baraza lizungumze na nyinyi wanahabari, nyinyi kupitia vyombo vyenu mmekuwa mkitutafuta kutaka kauli ya Chadema kuhusu kilichotajwa kuwa ni mkutano wa wadau ambao rais amealikwa kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi, na masuala mengine yanayohusiana na kauli zilizotolewa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kauli zilizotolewa na baraza la vyama. Tulikuwajibu wakati wote mlipowatafuta wasemaji wa chama kwamba tutatoa kauli yetu juu ya jambo hili baada ya kuwa tumepokea barua rasmi kutoka kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, ukiondoa lile tamko ambalo lilitolewa na baraza la vyama vya siasa tarehe 4 mwezi Disemba. Tumewaita kuwajulisha tu kwamba jana usiku tumepokea barua rasmi ya mwaliko wa huo unaoitwa mkutano wa wadau ulioitwa na baraza la vyama vya siasa na ofisi ya msajili, na tumepokea ratiba ya mkutano huo. Kwa hiyo kwa kupokea barua na ratiba, tunaweza sasa kuzungumzia yale ambayo yalizungumzwa na baraza la vyama vya siasa ambayo mlihitaji tuyatolee kauli kwa upande wetu Chadema. Ningependa kwamba ifahamike kuwa sisi kama Chadema, tukiwa ni chama cha demokrasia na maendeleo, ni waumini, kwa sababu tunaamini demokrasia ni utawala wa watu kwa ajili ya watu. Kama chama kinachoamini kwenye falsafa ya nguvu ya umma, people's power, ni waumini wa demokrasia, na tunaamini kwamba msingi mmojawapo katika demokrasia, ukiondoa misingi mingine ya haki, uhuru, ukweli, uadilifu, tunaamini mazungumzo ama dialogue ni nyenzo mojawapo katika masuala ya kidemokrasia na masuala ya mustakabali wa kisiasa. Na kwa sababu ya kweli, demokrasia, uadilifu na dialogue, mazungumzo, majadiliano, ndio maana mara baada ya Mwenyezi Mungu kufungua ukurasa mpya kwa nchi yetu, alipoapishwa rais mpya, mapema sana mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, Alimwandikia barua Rais tarehe 9 mwezi Aprili ya kuomba mazungumzo baina ya Rais na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na tarehe 16 mwezi Aprili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliijibu barua ile kupitia kwa watendaji wake wa Ikulu na kukubali ombi la Chadema kukutana na rais, na Mheshimiwa Rais akatujulisha rasmi kwa barua kwamba tutataarifiwa tarehe na mahali pa kukutana, taratibu huu wa kukutana. Lakini ni vyema ikafahamika kwa wananchi kwamba toka tupewe majibu hayo tarehe 16 mwezi Aprili mwaka huu, miezi yote hii imepita, hatujawahi mpaka sasa kupewa fursa ya kukutana na rais kwa ajili ya mazungumzo. Kwa hiyo nimesema hili kama jambo la awali kabisa, kusisitiza kwamba sisi milango yetu wakati wote iko wazi kwa majadiliano, mazungumzo, kwa sababu tunaamini dialogue ni moja ya nyenzo za kisiasa za kidemokrasia za kuwezesha mwelekeo wa pamoja katika mambo ambayo yanaweza kupatikana mwelekeo wa pamoja kwenye masuala ya uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu na maendeleo ya nchi. Lakini pamoja na kuamini kwetu katika mazungumzo, tunaamini katika mazungumzo yenye kuleta matokeo. Na kwa sababu hiyo, mtakumbuka msajili wa vyama vya siasa alivyotangaza mara ya kwanza kwamba angeita mkutano kati ya vyama na mkuu wa jeshi la polisi IGP kujadili kuhusu masuala ya kisiasa kuhusiana na mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani ya vyama. Tulieleza kwamba mazungumzo ya namna hiyo hayawezi kuleta tija na tukasema hatutashiriki mazungumzo ya namna hiyo. Baadaye kikao hicho cha IGP na vyama hakikufanyika, na badala yake kukaitwa miezi kadhaa baadaye kikao kilichoitwa mkutano wa wadau, ambacho wakati huo kilitangazwa kwamba kingefanyika mwezi Oktoba, kingetanguliwa na kikao cha baraza la vyama tarehe 11 mwezi Oktoba na baadaye kikao cha siku mbili cha tarehe 20 na 21 cha baraza la vyama. Na wakati huo ilitangazwa kupitia vyombo vya habari na baraza la vyama vya siasa na msajili wa vyama vya siasa kwamba mkutano huo ambao ulipangwa kufanyika mwezi Oktoba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angealikwa kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huo. Baada ya tangazo lile na mambo mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea, sisi tukiwa ni chama cha kidemokrasia kinachoongozwa na wanachama na viongozi, kinachoongozwa na vikao, tulikaa kikao cha kamati kuu ya chama tarehe 10 mwezi Oktoba kujadili kuhusiana na hali ya siasa ya nchi. Na kupitia kikao hicho tulichojadili kuhusu hali ya siasa ya nchi kilichofanyika kidijitali, tulitafakari hali ya kisiasa ya nchi ya wakati huo na kabla ya wakati huo. Na pamoja na maazimio mengine tuliyofikia siku hiyo, tukafikia uamuzi wa kwamba tusingeshiriki kikao kile ambacho kilitangazwa, ambacho waziri mkuu ndo angekuwa mwenyekiti, angekuwa mgeni rasmi kukifungua kikao. Na tulizungumza na nyinyi wanahabari kupitia kwa naibu katibu mkuu wa chama upande wa Tanzania Bara, na tukatangaza mambo matatu wakati huo ambayo tulisema kwamba tunadhani kwamba haya na tunaamini haya yanapaswa kufanyika ili ikiwa ofisi ya msajili inaita mazungumzo au baraza linaita mazungumzo, vyama viende kushiriki mazungumzo Vikiwa vyama huru vyenye uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa, vyenye kutimiza haki za kisheria na za kikatiba za kisiasa. Sasa mazungumzo yakahusu mustakabali wa mambo mengine ya ziada makubwa zaidi kwa maslahi ya nchi. Kwa la kwanza tulisema kwamba serikali itoe tangazo la kusitisha zuio haramu la mikutano ya hadhara na shughuli nyingine halali za vyama vya siasa zilizoko kama haki, zikiwa haki kwa mujibu wa katiba ilivyo sasa na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ilivyo sasa na sheria nyingine. Kwa hiyo jambo la kwanza tulisema serikali itangaze kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara. Jambo la pili tukatangaza kwamba serikali ifute kesi zote za kisiasa zilizofunguliwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu, ili twende kwenye mazungumzo ya kisiasa, kesi zote zilizofunguliwa kwa viongozi mbalimbali na wanachama wa vyama mbalimbali vya upinzani, lakini sehemu kubwa ya kesi hizo zikihusu Chadema, ili twende kwenye mazungumzo tukiwa vyama huru vyenye viongozi huru. Kwa hili ni jambo la pili ambalo tulieleza kwamba lifanyike. Na jambo la tatu tukasema hili linahusu upande wetu, lakini linahusu vile vile nchi na upinzani kwa ujumla. Tukasema mashtaka dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye ni kiongozi mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, mwenyekiti wa chama cha siasa ambacho ni sehemu ya baraza la vyama vya siasa. Tukasema mashtaka dhidi ya mwenyekiti Mbowe yafutwe ili awe huru kutimiza majukumu yake ya kikatiba, ikiwemo kushiriki mkutano wa wadau uliokuwa unaitwa mwezi Oktoba ambao mwenyekiti Mbowe naye alialikwa kama sehemu wenye vitu wa vyama vya siasa. Kwa haya ni mambo matatu ambayo tuliyasema wakati huo. Baada ya kutamka mambo haya na vyama vingine navyo baadhi kutamka kutoshiriki mkutano huo, baadaye tukaona kupitia vyombo vya habari taarifa iliyotolewa na Baraza la Vyama vya Siasa na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa iliyotangaza kwamba mkutano huo umeahirishwa mpaka pale utakapopangwa tena mwezi Disemba. Ni wazi taarifa ile haikueleza sababu za msingi hasa za kuahirishwa kwa mkutano, lakini sisi tulitarajia kwamba mkutano ule uliahirishwa kutoa nafasi kwa baadhi ya mambo kufanyika ili kutengeneza mazingira ya mazungumzo, mazingira ya majadiliano, mazingira ya dialogue, ili vyama vya siasa vikashiriki mazungumzo vikiwa havitokei gerezani, havitokei kwenye kifungo cha kisiasa, vinakwenda kushiriki kama vyama huru, kama wadau huru kwa ajili ya mazungumzo.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.